Stumai, tarehe 28 ulingo unakwenda kuwaka moto. Kwanza maandalizi yako yakoje kwenye?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yanaendelea kwa sababu sipoi. Nimetoka Uturuki, nimekuja Mwanza, leo nimerudi niko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi sijapata hata gap hata siku moja ya kupumzika. Maandalizi namshukuru Mwenyezi Mungu yanaendelea vizuri na mpaka leo hii unaniona hapa na afya yangu iko vizuri kabisa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unakwenda kupigana na bondia Muhindi. Hii inakupa ugumu kiasi gani kwenda kupigana na bondia ambao humjui kabisa?
Kwangu mimi hainipi ugumu wala siwezi nikapata changamoto aina yoyote kwa sababu jambo hili nishajifunza tangia mwanzoni. Mabondia wenzetu huwaga linki zao mara nyingi huwa wanaficha. Kwa hiyo kwangu mimi ugumu hakuna. Kikubwa nafanya mazoezi vizuri, hilo ni jambo ambalo la kushukuru. Na mimi siku zote kauli mbiu yangu unayosema ngoma inavyopigwa ndo ninavyocheza, anavyokuja ndo ninavyompokea.
Stumai, pambano lako la mwisho ulipigana Mwanza dhidi ya Kayange Susan, kama nitakuwa sijakosea. Susan alionekana kama hakufurahishwa hivi na matokeo.
Na ni Egine Kayange, anaitwa Egine Kayange.
Igine Kayange. Anaonekana kama hakufurahishwa hivi na matokeo. Unadhani haukutoa kile kinachostahili kwake?
Siwezi nikasemea yeye jinsi alivyo moyo wake ulivyomsemea, ila mashabiki au wadau wa ngumi, na kwa sababu tulikuwa tuko live kupitia TV3, nadhani watu wengi wameona hata mitandaoni kile ambacho kilichotokea. Kwa hiyo hata mimi pia naweza nikasema sawa nimefanya vizuri, lakini mwingine pia akanikataa. Kwa hiyo na ndio maana alivyomaliza akakubali amepigwa, lakini ameomba rematch. Na mechi zangu mara nyingi huwaga ni za marudiano, kwa sababu hata nilishawahi kuchezaga na Lukayage akasema pia mimi siko vizuri, nimetoka kwenye kuzaa, kwa hiyo nahitaji rematch. Kweli nikaja nikacheza naye tena mara ya pili, kilichomkuta anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata naye pia kwa wengine, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitokea mapromota waandae tena fight, tutarudiana, tutacheza ambapo atapolizika yeye, sidhani tena kama ataniomba, kwa sababu wapo mabondia wanarudiana hata mara 5 mara 6 mpaka walizike.
Kwa hiyo unamwambia wewe uko tayari kupigana naye mpaka atapolizika yeye.
Mimi muda wote
Unakwenda kupigana na Muhindi. Ni mabondia kutoka Asia, iwe wanaume iwe wanawake, wanakuwa wagumu sana. Nini ulichojiandaa nacho kwa bondia huyu?
nilichojiandaa ni mazoezi, kwa sababu mazoezi nafanya na ndio maana najiamini. Mimi bondia wa aina yoyote anayetoka nchi ya aina yoyote ambazo wewe unaona kama ni ngumu kwako, lakini mimi nasema siku zote anavyokuja ndo nampokea. Kwa hiyo mazoezi nimefanya, hicho ndo kikubwa cha kujiamini.
Mpinzani wako anaonekana kama yuko smart sana, na tulijaribu kumpitia pitia hivi, anaonekana anafanya maandalizi makubwa sana, kwa sababu anasema amepata historia yako, wewe ni bondia msumbufu, lakini yeye anakuja kukufundisha ngumi Tanzania zinapigwaje.
Mimi usumbufu wangu sidhani inaweza ikatokea nani akanituliza, kwa sababu tangu mwanzo, kwa sababu namshukuru kwanza kocha wangu Kwame Nkrumah kwa kunifunza vile ambavyo nilivyokuja tu, kwa sababu kwanza cha kwanza Stumai Muki ni mwepesi na sio mtu wa kusimama na sio mtu wa kubishana, utake tupigane mpaka tutake tuuane. Mchezo wangu mimi ninakudokoa tu, unajua kama njiwa anavodokoa vile na mimi ndo ngumi zangu inavyokuwa, yani kama nakudokoa dokoa kidogo, hata manipaki yao. Sasa siku zote watu wanasema hata nguvu, wanaamini wengine ukiwa na nguvu ndio unaweza ukacheza vizuri, au ukiwa mrembo zaidi kama unavyosema kwa mpinzani wangu, unaweza ukamzania ni mrembo lakini akaja akaonyesha kazi nzuri. Kwa sababu hata mimi mwanzoni pia nilipokuja kwenye boxing watu wengi walikuwa wananiita bondia mrembo kutokana na jinsi nilivyo, wakiniona bondia gani kwanza macho yake yeye ya kulembua, lakini siku zote napokuwa kwenye ringi macho yanakaza. Kwa hiyo mimi sijui, kwa sababu ni muonekano wa watu wao wanavyoona, kama alivyokuambia Egine amesema wewe umeona pale hajalizika, wewe tayari umeona.
Wewe unaamini macho yanalembua kweli? Na nimefanya naye interview jana, amesema hakuridhika na matokeo yaliyotokea pale, lakini anayaacha kwa sababu ndio majaji wameamua hivyo.
Mimi ninachomwambia aendelee kuomba, ikitokea inshallah tutafanya naye tena kazi kwa mara ya pili.
Unakwenda kwenye ulingo wa moto tarehe 28. Mashabiki wako wamekumisi Dar es Salaam kwa sababu pambano la mwisho umepigana nje ya Dar es Salaam. Maandalizi yako, kila kitu chako umekiweka, mashabiki wako wategemee kunapatikana KO, na kama kunapatikana KO itakuwa ni raundi ngapi?
Maandalizi kiujumla yako vizuri, na hata hivyo tumetoka kambi, tulikuwepo kambi kule maeneo ya Kigamboni, tumerudi jana kwa ajili ya kupima afya, na pia nipende kuwashukuru Good Hope kwa kutucheki afya, na bila kusahau Bila kusahau ninyi kampuni yenu, mara jina tena nimelisahau, Robi One Farmers, kwa ajili ya afya.
Robi One.
Mpaka sasa hivi hapa wewe mwenyewe unanioji, unaona kabisa niko vizuri. Kwa maandalizi kijumla yako vizuri na kiafya yako vizuri. Pia kuambia kwa mashabiki wangu, kwa sababu kweli washazoea Azam TV siku zote. Na nampata saa nyingine changamoto nyingi, message au kwa kuulizwa mtaani, tunakuona lini dada? Si watoto si wakubwa, washanizoea mara nyingi Azam TV. Kwa hiyo ninachowaambia mimi siku zote sisemi kusema KO au ndo wengine wanasema knockout inakuja, haipangwi. Kwa sababu naye pia ni binadamu, naye pia anafanya mazoezi, sio kama kisiki utaenda utakipiga tu. Kwa hiyo mimi siku zote napenda kuwapa burudani, nitaonyesha mchezo mzuri, lolote litakalomkuta atalipokea tu huyo mpinzani wangu.
Nini siri iliyopo kwa kocha Kwame? Naona mabondia wengi wanakimbilia kwake.
Hamna siri yoyote kwake, ila kikubwa pale kwetu sisi ni uvumilivu tu, kwa sababu mazoezi tunafanya kweli, haijalishi iwe mwanamke iwe mwanaume. Hilo ndo kubwa labda na siri ambayo tunaoiba tu, kwa sababu labda usikute wenzetu labda wengine huwa wanabembelezwa pale mazoezi, bwana hamna mwanamke wala mwanaume. Ukiambiwa tumbo ni 600 ni 600 kweli, na utapiga tu. Ukiambiwa sijui kupiga begi raundi 10 ni raundi 10 tu, pale raundi 10 raundi 10, ikiwa ni sparring raundi 10 raundi 10. Kwa hiyo pale ni kazi kazi siku zote, ndio maana hata na jina lenyewe limesimama, unaambiwa uwanja wa kivita.
Mabondia wengine ambao wako chini ya kocha Kwame ni nani na nani kwa haraka haraka ambao wanapigana hii fight?
Hapo kuna Fadhili Majiha Stopa, au wenyewe wengine wa South wanapendaga kumuita Mkenya yule, kwa sababu na kutokana na rangi yake na kazi yake. Kuna John Chua, kuna Mariam au Dada Jambazi wenyewe wanamuitaga.
Dada Jambazi tena.
Anaitwa Dada Jambazi AK yake, wanapigana na Fatuma Njiwa. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Jimu ya kocha Kwame Nkrumah Master uwanja wa Kivita, tutatoka mabondia wanne, tutakuja kuonyesha mchezo mzuri kabisa siku ya tarehe 28 ukumbi wa PTA 77. Kwa mjiandae vizuri kabisa jamani.
Stumai, tukiachana na wewe kupigana, Fadhili Majiha kama kaka yako, kama moja ya watu ambao wanafanya nao mazoezi, anakwenda kupigana main card tarehe 28, anakwenda kupigana na Profesa Bongani Mahlangu, yeye anajiita Profesa. Mara ya mwisho alivyokuja alisema anakuja kuifundisha ngumi Tanzania. Unadhani ni nini kitakwenda kumtokea Profesa kutokana na maandalizi ambayo unayaona anayafanya kakako?
Kwanza kabisa nipende kushukuru kwa nafasi hii kwa kumpa Fadhili Majiha Stopa. Mechi zake nyingi ilikuwa ni za nje, na mimi mwenyewe nimekaa naye gym zaidi ya miaka kama mitatu, sijawahi kuona akicheza mechi za ndani hapa Tanzania. Kwa hiyo hata nilikuwa na shauku nasema itakuwaje, maana nilikuwa nikisikia tu wanamhadisia kipindi hicho alichezaga na fulani na fulani, unavyomjua alikuwa mkali lakini alimkalisha. Kwa hiyo na hata mimi pia nilikuwa na hamu sana aje kucheza hapa Tanzania kwenye nchi yake ili aonekane Fadhili Majiha ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo sasa hivi kupitia HB Sadek kwa kuleta mapambano makubwa na kwa jinsi kakaangu jinsi alivyo, mimi siku zote huaga naweka tiki tu, hata ukimletea bondia ambaye mwenye nyota 5 sijui 4, yani mimi siku zote huaga kwake sina kipingamizi. Najua mwenyewe namuitaga mfupa mkavu, maana mwili wake wenyewe tupo tu umekauka. Kwa hiyo Bongani Mahlangu ajiandae kipigo tu, sidhani kama atarudi vizuri kwao huko.
Swali langu la mwisho kabisa la kumalizia, zungumza na Watanzania, zungumza na mashabiki wa Stumai Muki, mnakwenda kwenye ulingo wa moto, nini kinakwenda kujiri? Zungumza na mashabiki wako.
Ulingo wa moto, na mimi kauli mbiu yangu ni moshi bila ya moto. Utajiuliza moshi unatokaje bila ya moto.
Moshi.
Utajiuliza moshi unatokaje bila ya moto. Kwa hiyo wakae mkao wa kula siku ya tarehe 28 kupitia PTA 77. Ulingo wa moto na utawaka kweli moto. Stumai Muki, nadhani kazi yangu wanaijua, nimeanza Mwanza kwa wengine Kayange na kuja hapa na Muhindi yule. Kitu kitachomkuta anajua Mwenyezi Mungu. Jamani, tukutane tarehe 28 ndani ya PTA 77. Sina mengi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.